Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamekuja kulizungumzia sakata la Niffer, na Mwijaku bwana ametia neno tokea siku ya kwanza kabisa baada ya kuonekana kwamba Niffer anachangisha, lakini baada ya kuonekana kwamba alichokifanya kuchangisha ni kosa kisheria, tena kosa kubwa, na watu wengine wakiwa wanachukulia kama vile ni utapeli wa mitandaoni. So kwa mujibu wa vitu hivyo ambavyo vimetokea bwana, ni kwamba the end of the day Mwijaku bwana amekuja kutia neno kuhusiana na swala hilo, na ameweka wazi kwamba kiherehere ndo kilichomkosti, lakini pia amesema kwamba watu inatakiwa wamshukuru sana kwa sababu nakumbuka wakati Niffer anaanza kuchangisha, yani tokea Niffer anavyoanza kuchangisha bwana, ni kwamba watu wengi sana walikuwa wakisupport. Tuliona watu walikuwa na support mtandaoni, watu walikuwa wana imani naye, lakini kuna baadhi ya watu kama vile Resti pamoja na dalali mwanamke, hao ndio watu pekee ambao walianza kumcrush kwamba hii inayoendelea haiko sawa, yani kitu ambacho Niffer anachokifanya hakiko sawa, maana watu walikuwa wanamsupport sana kitu ambacho anakifanya, na mpaka kuna watu wengine nao pia wakaanza kuiga na wenyewe nao pia wakaanza kuchangisha. Lakini baada ya dalali mwanamke pamoja na Resti kusema kwamba anachokifanya Niffer sio sahihi, ni kosa, amejipaje hayo mamlaka yeye kama nani katika jamii mpaka afanye hicho ambacho amekifanya, ndipo hili swala likaanza, watu wakaanza kupata elimu kwamba oh, okay, hii inaonekana maybe huenda sio sawa, na watu wakaanza sasa kuanza kufuatilia hili swala kwa ukaribu, na mwisho wa siku likafika mpaka serikalini na mheshimiwa waziri mkuu akaweka wazi kwamba kinachoendelea sio sahihi hata kidogo, na huyo binti akamatwe, na ndo hapo sasa kesi ilipoanza ya Niffer kukamatwa. Kwa hiyo Mwijaku amemposti dalali mwanamke akaandika kwamba nyota wa mchezo huu mliochanga wote mumshukuru huyu dalali mwanamke, la sivyo ameishia hivyo Mwijaku, alafu akaelezea hapa chini kwamba kwa hiyo bila ya Scoba Ramos ni kwa Watanzania wangedhulumiwa haki zao, si ndio? Au ameandika hivyo hapo kwamba haya sasa mpeni maua yake dalali mwanamke au Scoba Ramos. So hicho ndio kitu ambacho Mwijaku amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiachana na dalali mwanamke, mtu mwingine ambaye alikuwa pia analizungumzia hili swala ni Resti ambaye tutakuletea habari katika video inayofuata. Lakini Mwijaku ameweka wazi kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea, ambapo kuna maneno hapa ameyazungumza. Tumeona sasa baada ya hii kuwa kesi, sasa baada ya mheshimiwa waziri mkuu kulizungumzia, hapo ndipo wakina Mwijaku, Steve Nyerere, tukaona watu kama vile wakina Aristote, wakina Juma Lokole, wote wakaanza kumshangaa Niffer kwamba alichokifanya ilikuwa ni kosa. Umeona eh? Kwa hiyo wote wamebadilika sasa hivi, kwa hususan ukizingatia mtu kama Juma Lokole amembadilika, amemgeuka kabisa Niffer kwamba kwa ile alichokifanya ni kosa, wakati awali alikuwa anamsupport. So msikiza hapa Mwijaku.
Kumnyoshea kidole Niffer. Watu kama Niffer kwa nchi yetu ya Tanzania mpo wengi sana. Wengine mnajikausha hapo, mmekaa kimya, lakini ni michezo yenu, kawaida yenu, kukiwa na majanga kuwahi kuchangisha pesa kwa Watanzania. Haya, na kitu kibaya kicho nyuma, wale wote ambao walikuwa wanapambana kuchangisha jana, kwanza jana usiku, juzi, sijamuona hata mmoja msibani pale kwenye kuaga mwili pale Kariakoo kule Amana, sijamuona hata mmoja. Hizo pesa mlikuwa mnachanganya mnazichanga zilikuwa zinakwenda wapi? Tusimcheke Niffer tu, watu kama Niffer wako wengi. Hebu imagine machangamoto ngapi tunapata hapa Tanzania. Utasikia bwana, huyu nimemwona anauza juisi, nataka nimsaidie Tanzania, tumchangie, tumnunulie mashine ya juisi fani. Watu tumekuwa tukichangisha pesa za watu mara kwa mara, na hii yote kila mtu anataka kuishi maisha mazuri kama anaishi Mwijaku. Mwijaku amnunulia mke wake gari na anataka kumnunulia mke wako gari. Mwijaku amejenga gorofa na anataka kujenga gorofa. Jamani, fanyeni kazi. Mimi mnaona kazi yangu ninafanya kujidhalilisha ile barabarani na garagara nafanya nini? Ndio hela yangu ipo kule, ambayo nyinyi mnaona kazi ya kujidhalilisha. Mimi kule ndio hela yangu ipo. Sasa matokeo yake mnajifanya mnafanya kazi za halali, kazi za kistaarabu, kumbe ni wezi. Haya, hebu imagine. Imagine magari alikuwa anaendesha Niffer, kumbe hela zote hela za Watanzania zile. Na hii naiomba serikali wataifishe na yale magari ni kodi zetu.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza Mwijaku. Umeona bwana Mwijaku sasa sijajua kama alikuwa yuko serious au alikuwa anatania, lakini hicho ndo kitu ambacho amekisema. Mwijaku bwana ameiomba serikali imnyang'anye Niffer mpaka mali zake zote. Kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba magari yote ya Niffer ni kodi za Watanzania. Umeona bwana, hicho ndo alichokizungumza Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video kabisa akiwa analizungumzia swala hilo wazi. Umeona bwana, lakini Mwijaku amepata endorsement deal hivi karibuni, na katika endorsement ambayo ameipata Mwijaku bwana, amegusia pia wakati waandishi wa habari wako pale wanafanya mahojiano na yeye, wakamuuliza baadhi ya maswali, lakini wakamchomekea pia swali hilo kumuhusu Niffer, ambapo Mwijaku hajapepesa macho akaweka akalisema bayana kwamba Niffer ni kwamba kilichomponza ni kimbelembele, kiherehere. Kwamba imekuwaje yeye kwa mamlaka yeye pia achangishe.
Anatakiwa ufahamu Niffer inabidi ajue kuwa ukishakuwa na hela lazima uchukiwe. Umeona kama mimi hapa, unafikiri kuna watu
Yeah, so hivyo ndivyo alianzia hivyo kwanza Mwijaku anasema kwamba pia vile vile Niffer anatakiwa ajue kwamba ukishakuwa na hela lazima uchukiwe. Yeah, lakini akaendelea pia akaweka wazi kwamba lakini pia Niffer alikuwa na kiherehere sana. So Mwijaku alilisema hilo pia.
Lakini pia na yeye Niffer alikuwa na kiherehere sana.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wadau wengi tu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu hivyo ambavyo Mwijaku amevizungumza. Kwanza kabisa tukianzia na upande wa mambo ya magari, tunaona kwamba hapa kwenye upande wa Mwijaku alichokisema kwamba magari yale ya Niffer pia yataifishwe, kwamba ni kodi za Watanzania. Kwa mtu anasema bwana zambi bwana, mnachokifanya ni zambi, msimfanyie hivyo. Kakosea, lakini adhabu hiyo itakuwa ni kubwa sana jamani. Huyu binti hata hivyo anapambana, asamehewe. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana jamani, Mungu amvushe huyu binti kwenye hili janga alilojiingiza. Kwa sababu bwana Mungu amemsaidia kujua maadui zake sasa. Umeona, kwa kuna watu wamekuja wamecomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Roseberry Hamuda ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba baada ya Niffer kupatwa na hili tatizo sasa ndo amejua maadui zake. Umeona, kuna watu wenye pande mbili kama Juma anakusapoti, alikuwa anamsapoti Niffer, lakini baada ya Niffer kukutwa na zahma, kupatwa na hii kesi, Juma amebadilika. Kuna wakina Aristotle wamemcheka sana. Mwijaku ndo kama hivyo anasuggest kwamba hata yale magari pia yachukuliwe. Kuna watu ambao walikuwa wanamchekea sana Niffer, wanamkubali na nini, wanamsupport, lakini baada ya kukutwa na hili wote naona kama vile wameanza kumgwaya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna watu hapa pia wanamhurumia kwamba wamsamehe huyu binti, alikuwa anajitafuta na vitu vingine kama hivyo. So Mwijaku bwana ameongea na waandishi wa habari kuhusiana na sakata la Niffer pia, ameshauri kwamba apunguze kiherehere na kimbelembele, kwani ukiwa na maokoto kila mtu anakuchukia. Umeona bwana, ukiwa una moves unazifanya lazima watu watakuchukia. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, uwe makini sana. Ni mambo ya kujiweka kimbelembele front, lazima jambo litakukuta kwa sababu pia watu wanakumind low key. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kwa hivi vitu ambavyo amevizungumza Mwijaku, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.